Amani na salama, mfuatiliaji wetu wa mitandao yetu ya kijamii kwenye forum yetu ya Kanisa Katoliki. Siku ya leo ni siku ya pili ya kongamano la Ekaristi Takatifu. Tayari sehemu ya kwanza tumekwisha kufungua kwa adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Ni matumaini yangu kwamba umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza, na leo ni siku ya pili. Tunaendelea kukusogezea matangazo haya kwa ukaribu ili uendelee kuhabarika, uendelee kuwa karibu na taifa la Tanzania. Siku ya leo, jana kulikuwa na maswali mengi, tukaona si vyema tukabaki nayo sisi. Wapo wataalamu ambao wanahusika na majibu hayo kwa yale ambayo mtazamaji wetu umekuwa ukijiuliza kwamba ni jibu lake ni lipi. Na moja kwa moja siku ya leo kulia kwangu niko naye Mhashamu Simon Masondole, askofu wa Jimbo Katoliki la Bunda, ambaye pia ni mwenyekiti wa liturujia kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Yeye atajibu swali lako ambalo uliliuliza na una shauku ya kufahamu na mengine mengi ya kiliturujia yanayoendelea hapa Msimbazi Center, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Moja kwa moja twende tukapate salamu. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunashukuru kwanza kuwa pamoja na wewe, lakini kwa mada ambayo umetupatia kwa siku ya jana. Hongera sana baba.
Asante.
Baba, jana yalikuwepo maswali mengi, lakini swali kubwa ambalo lilikuwa linagonga kwenye vichwa vya watu ni juu ya mavazi ambayo yalikuwa yametumika kwa siku ya jana. Kulikuwepo na meupe, lakini kulikuwa na mekundu. Na ukiangalia adhimisho hili la Ekaristi Takatifu, kwa watu wakawa na maswali mengi, ni kwa nini kumekuwa na mavazi hayo ya aina mbili. Kwa hiyo tukaona ni vyema siku hii ya leo basi mtazamaji wetu apate majibu hayo kiyakinifu kutoka kwako wewe baba. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kwa swali hilo. Nipende kusema kwamba tunaadhimisha kongamano la Kiekaristi. Ni wiki ya Ekaristi, tunaweza tukasema hivyo kwamba siku hizi zote tunaye Bwana wetu Yesu Kristo, mkombozi aliyejitoa kama mkombozi wetu na akajiacha kama chakula chetu katika Ekaristi Takatifu. Tunafanya kumbukumbu hiyo. Kumbe siku zote tulizoko hapa katika hitimisho hili tunamuona Kristo katika namna zote tatu katika utimilifu wake: Kristo kuhani, Kristo nabii na Kristo mwalimu. Sasa maadhimisho yote ambayo tunayaadhimisha ni yako centered, yako kwake yeye mwenyewe. Na kwa namna hiyo kuweza kuenzi Kristo mchungaji ambaye anajitoa kama chakula na sadaka yetu, taratibu za kimaadhimisho zimegawanywa katika misa mbalimbali. Jana tumeadhimisha siku ya Roho Mtakatifu ambayo imetupeleka katika fumbo zima la Mungu mtatu ambaye anatenda kazi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu huwezi kutenga nafsi hizi, ni Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu. Kumbe tukajikita kwa Mungu Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu lakini ni chemichemi na kiongozi wetu. Misa ya jana ilikuwa ni ya Roho Mtakatifu, na kwa kawaida misa ya Roho Mtakatifu tulipaswa kuvaa mavazi mekundu, lakini kweli kulitokea upungufu wa mavazi, labda kwa sababu mbalimbali ambazo za maandalizi. Tukajikuta kwamba tuna mavazi mekundu ambayo ilikuwa ni rangi rasmi ya siku ya jana katika siku hizi za kumwenzi Kristo, lakini hatuwezi kumtenga na Mungu Roho Mtakatifu nafsi ya tatu. Kumbe tulipaswa kuvaa rangi nyekundu, lakini kwa sababu ya upungufu basi tukaamua kwamba baadhi ya maaskofu wavae rangi nyekundu, hasa wale waadhimishi na wale maaskofu wakuu na makardinali pia katika namna yao ya lile vazi lao kwa inaitwa kwaya dress, walikuwa wamevaa nyekundu, wengine tukavaa rangi nyeupe. Ni kitu ambacho kwa kweli sio cha kawaida. Ni kili kwamba tulichanganya, tulitengeneza kachumbari, lakini ni kachumbari ambayo niseme ni kosa kwa kweli tulifanya, nikubali kwamba ni kosa la taratibu za kimaadhimisho, na hata mimi kama msimamizi wa liturujia niliwaambia wale wa maliturgist wa jimbo kuu la Dar es Salaam walipaswa kuwa wamefanya consultation au kutoa taarifa mara moja kwamba kuna upungufu wa rangi nyekundu na tungeweza kutoa solution, lakini basi ilitokea hivyo, na wakavaa wale nyekundu na wengine tukavaa nyeupe.
Basi tunaacha hivyo kwa sababu ilitokea, lakini sio kosa kubwa kiasi hicho, kwa sababu askofu mkuu ambaye ndio msimamizi wa liturujia na wa sehemu kanisa mahalia anayo mamlaka ya kikanisa ya kufanya exception. Yeye alitoa hiyo, tunaheshimu hicho na hatujapungukiwa chochote takatifu, lakini au tungeweza kuvaa nyeupe tu pia wengine kama ingeamuliwa, lakini ilienda hivyo. Basi tumshukuru Mungu kwa hilo.
Amina. Mtazamaji wetu, hayo ndio majibu ya namna mavazi hayo yalitumika katika adhimisho la sadaka misa takatifu ambayo ilikuwa ni siku ya jana. Siku ya leo baba, ambayo ni siku ya pili, wakati wa ibada yetu hii, mwanzoni kabisa Askofu Nzigilwa amesema kwamba ni adhimisho kuu. Adhimisho kuu. Adhimisho hili kuu, tumezoea kwamba kunakuwa na chetezo, kunakuwa na nini na fimbo, askofu anashikilia fimbo ambaye anaadhimisha haya misa takatifu, vitu kama hivyo. Kwa siku ya leo hatujaviona. Nini hasa, ili tuendelee kuelewa liturujia?
Basi ni sawa. Niseme wazi kama hata katika mada yangu jana nimeeleza kila adhimisho la misa takatifu kwa kweli lina ukuu huo. Jana tumejifunza sana juu ya ukuu wa kila adhimisho la misa takatifu. Lakini ni kweli nikubali kwamba ukuu mwingine pia unaletwa na mambo mbalimbali, ukuu wa misa kama ambavyo jana tumejifunza. Lakini pia kwa namna hii kuwepo kwa maaskofu, na kila askofu anapokuwepo amekusanyika na mapadri wake katika uwepo wa mashemasi, alafu na watawa na waumini, ili inakuwa ni adhimisho kuu. Sawa. Kumbe ukuu unaletwa na vitu vingi sana. Hizi siku hizi za tunapotengeneza ili kongamano, maadhimisho yote ni makuu kweli, hizi ni misa kuu, sawa. Na leo imetokea kwamba kulingana na kukimbizana na muda, kwa sababu kuna mada na zinazofuata maadhimisho kama sasa tunatakiwa tuanze kuwa na, kwa kweli niseme kwamba tuliamua kwamba tusali tu misa namna fulani ya kawaida, kutoa hizi insignia ambazo muda mwingine kuzihendo, kuwepo na kofia na fimbo na nini kunahitaji muda na nini, na kumbe tulikuwa tunaharakisha, kumbe tukakubaliana tu kwamba tusali tu katika namna ya kawaida. Maaskofu watumie tu zuketo na wasivae mitra wala kusiwepo na fimbo, ili tuweze kukimbizana na muda. Ilikuwa ni kwa sababu hiyo, na pia kwamba ilikuwa ni adhimisho tu la tumetolea kwa ajili ya Kristo kuhani mkuu, lakini hakukuwa pia labda na sakramenti nyingine, kipaimara na nini au vitu vingine. Kumbe tukaona tu ili kurahisisha kuwahi na muda, ilikuwa ni kwa ajili ya muda, lakini misa ukuu wake unafanya hivyo kwa sababu maaskofu wapo, yani kanisa katika ujumla wake na ukuu wake upo. Niseme Mungu yupo, Kristo yupo na maaskofu wapo, na ndio hata chetezo. Ilikuwa tu ni kwa sababu tu za kichungaji na nini na muda tu, lakini inabaki katika ukuu wake kwa sababu nia ni hiyo kwamba hizi misa zote tumeishazitolea kwa ajili ya kuadhimisha kongamano hili la Ekaristi Takatifu.
Baba, nikushukuru kwa majibu hayo.
Asante sana.
Haya.